Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Dr. Leonard Douglas Akwilapo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Dr. Akwilapo ni katibu mkuu mstaafu, anachukua nafasi ya Profesa Penina Mlama ambaye amemaliza muda wake. Profesa Zakaria Babubu Mganilwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Usimamizi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Profesa Mganilwa ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, anachukua nafasi ya Dr. Naomi Katunzi ambaye amemaliza muda wake. Dr. Mwamini Madhebehi Tuli ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Taasisi ya Uhasibu Arusha. Dr. Tuli ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Mhandisi Dr. Richard Joseph Masika ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Mhandisi Dr. Masika anachukua nafasi ya Profesa Henry Maho ambaye amemaliza muda wake. Balozi Salome Tadaus Sijaona ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Ardhi. Balozi Sijaona ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Profesa Joseph Nicolao Otieno ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Profesa Otieno ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Anachukua nafasi ya Profesa Hamis Malebo ambaye amemaliza muda wake. Janet Ruben Lekashingo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Madini. Bi Lekashingo alikuwa kamishna wa Tume ya Madini, anachukua nafasi ya Profesa Idris Kikula ambaye amemaliza muda wake. Aisha Dachi Mbalu ameteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya magazeti Tanzania TSN. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mbaru alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Mariam Saleh Mgaya ameteuliwa kuwa katibu mtendaji wa taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji kwenye rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mgaya alikuwa ni akikaimu nafasi hiyo. Taarifa hii imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu na kusainiwa na Sharifa Nyaga. Na taarifa hii inatoka ikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika ziara ya kikazi nchini Marekani.